Ladies and gentlemen, welcome to Msambelwa Talk Show. Ni furaha kubwa ya kuwa nanyi wapendwa wa Msambelwa Talk Show na nyinyi wasikilizaji wangu. Ni kweli kwamba jukumu langu ni kuwaletea updates mbalimbali ambazo zinaendelea na taarifa muhimu ambazo ni vema niweze kuwasogezea ili kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na leo nina habari kuhusiana na mwimbaji Koffi Olomide kutokea pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama jinsi ambavyo mmepata taarifa kwamba amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela na moja ya mahakama pale nchini Ufaransa. Na nimeona ni vema tu niweze kukusogezea taarifa hizi angalau uweze kujua Koffi Olomide ni nani na ni kitu gani labda ambacho kimetokea. Koffi Olomide ni mwimbaji kutokea pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kwa majina yake halali kabisa alijulikana au anaitwa Antoine Christophe Agbepa Mumba, na alizaliwa hayo ndio majina yake ya kuzaliwa, na baadaye akaja kuitwa Koffi Olomide ambao ni jina sasa ambalo lilikuja baadaye, lakini majina yake ya kuzaliwa ni Antoine Christophe Agbepa Mumba. Alizaliwa pale Stanleyville ambayo kwa sasa ni Kisangani, tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 1956, na alizaliwa ilikuwa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mama yake alijulikana kwa jina la Aminata Angelique Muyange na baba alikajulikana kwa jina la Charles Agbepa. Na Koffi Olomide alikomaa katika mitaa ya quartier ya Lemba pale Kinshasa hadi alipotoka, walipohama kutoka Lemba kwenda Lingwala, ilikuwa ni miaka ya 1973. Na alipokuwa tu na umri wa miaka 13, Koffi Olomide alianza kujifunza gitaa na tayari alikuwa ameonyesha nia ya kufanya mambo ya muziki. Hivyo basi alifuatilia sana waimbaji wa Kongo kama vile Franco ambaye alikuwa ni msimamizi wa Tout Puissant OK Jazz, watu kama vile Tabu Ley Rochereau, Maître Kallé na wengine wengi sana ambao walikuwa tayari wameingia kwenye kazi ya uimbaji miaka hiyo. Na hivyo Koffi Olomide akaingia kwenye fani ya muziki. Lakini tu nizungumze kwamba alipofika miaka 18 alikuwa amemaliza bac scientifique, yaani ni tuseme ni kama vile diploma ya sekondari kwa mwaka ule, na babake akaona vema, sababu alimaliza shule vizuri, akaelekea pale Ufaransa ambako alienda kwenye Universite ya Bordeaux, Université de Bordeaux en France, na mwaka 1980 akapata diplome en sciences commerciales. Naweza nikasema alifanya mambo ya uchumi, mambo ya economics. Alifanya mambo ya economics akapata shahada yake ya degree kwenye mambo ya uchumi. Na wakati ule aliandika memoir au kitabu kile ambacho huwa kila mwanafunzi anaandika wakati amehitimu. Aliongelea juu ya commercialisation de la richesse minière du Zaïre, un atout pour celui-ci. Alizungumzia sana juu ya mambo ya madini wakati ule nchi ilikuwa ikiitwa Zaire. Na ilipofika tu miaka ya elfu, ilipofika miaka sasa ya 2000, samahani kumrazi, ilipofika miaka ya 1983, 1983, hapo tayari alikuwa amejihusisha na waimbaji wengi tu. Alikuwa ameimba nyimbo mbalimbali, lakini alikuwa bado kutoka na alikuwa hajajulikana.
Lakini mwaka 1983 akaunda kundi ambalo lilijulikana kwa jina la Quartier Latin International, na kundi hilo la Quartier Latin International aliliongoza kwa muda mrefu hadi mwaka wa 2013 ambako sasa alitoa lebo yake mpya ambayo ilikuwa sasa ni lebo binafsi ambayo ilijulikana kama Koffi Central. Yaani hiyo ilikuwa sasa ni lebo ambayo ilitoka miaka ya 2013. Na ijulikane tu kwamba Koffi Olomide ni mwimbaji mweusi Mwafrika wa kwanza kuweza kujaza ukumbi mkubwa sana wa Ufaransa ambao unaitwa Bercy. Yaani sale ya Bercy ambayo ni Palais Omnisport de France Bercy. Ni ukumbi mkubwa sana Ufaransa, na ni Koffi Olomide mwimbaji mweusi wa kwanza Mwafrika wa kwanza mweusi kujaza ukumbi ule wa Bercy kwenye miaka hiyo ya 2000, 2009. Na pia ni mmoja ya maartist 12 ambao wa Afrika, ni mmoja wa maartist 12 wa Afrika na ni pekee kutokea Congo ambaye alitajwa kwenye ile kundi la albamu 1001 ambazo lazima uzisikie kabla hujafa. Ni mkongomani pekee ambaye aliweza kutajwa kwenye hiyo list na ni Mwafrika katika Waafrika 12 Koffi Olomide pia yumo. Utaona kwamba ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana kwenye muziki wa rumba na pia amefanikisha vitu vingi sana. Koffi Olomide kwa ujumla amefanya kazi kwa miaka 40. Sasa ni miaka 40 tokea yuko kwenye career musical, na amekuwa na jumla ya albamu 28 za studio ambazo 7 alifanya kazi na Quartier Latin na moja alifanya collaboration na Papa Wemba na albamu 18 za live. Kwa hiyo ni jumla ya nyimbo 300. Na Koffi Olomide amepata Disc d'Or 7 na Kora 5 awards, na pia amepata tuzo mbalimbali nyingi tu ambazo hatukuzitaja. Kwa hiyo utakuta kwamba ni mtu ambaye amekaa sana kwenye game ya muziki, na ni mtu ambaye ana jina kubwa sana, na ni mtu ambaye kwa kweli pale Kongo hatoweza kusaulika kirahisi kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Na hivyo basi ni mtu ambaye amekuwa kwenye skendo mbalimbali sana za wanawake. Mnakumbuka wakati alikuwepo Nairobi, alikuja kurekodi, alikuja kwenye concert Nairobi na akampiga teke binti, na ubalozi wa Kenya ukaamuru kumfukuza kurudi Kongo, na skendo zilikuwa nyingi nyingi. Kwa hiyo alikuwa na kesi mbalimbali ambazo zinahusisha wanawake wane ambao walikuwa ni wachezaji wake, na hivyo aliweza kumfungulia kesi pale mjini Ufaransa kwa sababu matukio hayo wale mabinti walisema yalitendeka pale Ufaransa wakati walikwenda kurekodi nyimbo na kujifunza nyimbo na kwenye maconcert mbalimbali. Basi walimfungulia mashtaka hayo pale Ufaransa, na kesi ilikuwepo ni muda sasa ilikuwa ikisikilizwa. Lakini bahati mbaya au nzuri ni kwamba mashtaka dhidi yake yalionekana kwamba sio ya kweli, yalikosa uzito kwa sababu hapakuwepo na ushahidi wa kutosha ili jaji aweze kumhukumu vilivyo. Na hivyo basi judge ambaye alimhukumu alimweka kizuizini, alimhukumu miaka 2 ambayo kwa lugha ya Kimombo, kwa Kifaransa tunasema kwamba ni emprisonnement avec sursis. Ina maana kwamba sio kwamba atakwenda gerezani, atakuwa kifungoni, lakini yuko nyumbani kwake. Atakuwa yuko nyumbani, lakini kuna masharti ambayo lazima mahakama itakuwa imetoa, labda kutoka nje ya nyumbani au kutokufanya baadhi ya vitu ambavyo mahakama itakuwa imeamua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika. Na niseme tu emprisonnement avec sursis ina maana kwamba jaji ameona hakuna umuhimu wa mfungwa wa mshtakiwa kuwepo gerezani, na kesi labda haina uzito mkubwa wa yeye kuweza kukaa gerezani. Pia wanaangalia mazingira, je, mtu mwenyewe akiwa nje ya gereza sio hatari kwa usalama wa taifa, sio hatari kwa usalama wa jamii. Pia hakuna athari zozote ambazo zinaweza zikaonekana kwake. Basi hivyo jaji anaamua kwamba huyo, kwa sababu labda kuna mambo madogo madogo ya kimahakama ambayo hakuzingatia, basi mahakama inaamua kwamba aweze kufungwa kifungo cha nyumbani. Na inaripotiwa kwamba kwa Koffi Olomide inaonekana kwamba mara mbili ya kuweza kutokea kwenye mahakama ya Nanterre pale Ufaransa, na hivyo mahakama ikaamua kwamba labda amepuuzia, na ndio maana ilitoa uamuzi wa yeye kuwa kifungoni, yani kuwekwa kwenye kifungo cha nyumbani au kizuizi cha nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa nyinyi ambao mmepata hizo taarifa, sio kwamba Koffi Olomide atakwenda jela na kukaa jela. Pia kuna watu wamesema kwa nini amehukumiwa kifungo Ufaransa. Hilo ni kwamba kwa sababu tu ni pale Ufaransa ambako wale waliomshtaki walisema kwamba yale matukio yalitokea wakiwa Ufaransa, na hivyo wale mabinti hawakuweza kurudi Kongo sababu walikuwa na uoga labda angekwenda kuwazuru, sababu walikataa kumfanyia kile ambacho alihitaji, kwa sababu alihitaji kufanya nao mapenzi na wakamkatalia, akajaribu kuwalazimisha, lakini wao walikataa. Hivyo basi hawakuweza kurudi Kongo kwa kuhofia usalama wao. Lakini madai yote hayo yalitupiliwa mbali na mahakama hiyo ambayo ilisikiliza kesi ya Koffi Olomide. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo, na niseme tu kwamba Koffi Olomide alioa mke wa kwanza wakapata watoto watatu, baadaye akapata watoto wengine watatu nje ya ndoa, baadaye akaja kuoa mke wa pili ambao alipata watoto tatu. Kwa hiyo kwa jumla Koffi Olomide ana watoto 9. Na niwashukuru sana tu wapendwa wa Msambelwa Talk Show. Nishukuru nyinyi wote ambao mnaendelea kusupport Msambelwa Talk Show. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yenu na kukuletea update mbalimbali, taarifa mbalimbali ambazo zinajiri. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Asante sana kwa support zenu na muendelee kutusupport pia. Endapo una swali usikose kucomment, tutaona comment yako na tutajibu na utapata kujua mengi zaidi. Mimi naitwa Msambelwa Emba na hii ni Msambelwa Talk Show. Nitoe big up sana kwa Tanganyika TV kwa kuendelea kusupport vipindi vya Msambelwa Talk Show na kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana na big up.